Ndiyo, mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Latifa, niko na Gervas John. Niko na sura mbili hapa. Hawa ni wachambuzi wa mchongo bana, wamenivamia leo na mimi nikasema hapana, lazima nizungumze nao. Siku nyingi sana sijakutana nao. Niko na wachambuzi wa mchongo Ganslay na kichwa kikuu.
Exact, kichwa kikuu.
Leo ni siku nzuri sana, lakini kabla sijakwenda kuzungumza nao nikwambie habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Ndani ya siku 28 tu unaupata mzigo wako ukiwa salama na kama vile ambavyo umekuwa unauhitaji wewe. Mpenja TV sisi tunazungumza michezo. Naitwa Latifa, niko na Gervas John. Nilionao hapa ni wachambuzi wa mchongo. Nizungumze nao. Ganslay, kichwa kikuu, nianze na nani hapa?
Waweza anza na yoyote, japokuwa sio kwamba wote tuna akili timamu. Kwa hiyo unaweza akili timamu zinajionyesha ziko wapi.
Yaani kwamba kuna mmoja hana akili ama ni vipi?
Sijasema hivyo, unakuwa umeninukuu vibaya, ila anza na yoyote, ila amini yupo ambaye ana akili timamu.
Alafu kuna mmoja azipo.
Sijasema hazipo, ila yupo mwenye akili timamu.
Sasa ndo nimeanza na wewe.
Basi sawa, nashukuru sana Tanzania inaweza kutambua watu wenye akili timamu. Kwa hiyo inaweza ikawa vyema zaidi.
Kazi ipo. Ganslay, uko vizuri?
Yeah, unajua unaambiwa kwamba mwenye akili hawezi kujisifu. Ukiona mtu anaongelea sana akili yake kujua haitoshi. Alafu watu wenye akili kubwa sana mara nyingi watu tunawaza mbali. Unaona? Ya, kwa hiyo ambaye hana akili lazima ongea na akili, ambaye ana akili lazima tulie chini. Sijasema ni mimi.
Bana msemaji, hapo kazi ndio kwanza inaanza, lakini mimi sijakuja bana kupima akili zenu. Mimi nimekuja hapa tuzungumzie mpira. Young Africans imemchabanga goli 9-0 Zalan FC. Simba imemchabanga pia Nyasa Big Bullets kwa jumla ya magoli 4-0. Tuanzie na Yanga, anaenda amefuzu hatua inayofuata, anacheza dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Naam. Ya, kwanza tuanze kwamba Zalan sio wabovu. Zalan sio timu mbovu. Ya, sema kuna vitu ambavyo viliwachanganya kwenye mchezo yao. Cha kwanza kilichowachanganya sana ni mfumo waliokuwa wanautumia, kwa sababu Zalan walianza na 4-4-2, lakini walibadilika wakaanza kucheza 2-2-2-2-2-2, baadaye wakacheza 1-1-1, wakaweka Tolu mmoja mbele wakiamini yule mrefu ni kama Haaland. Kumbe Haaland ni mwenyewe ni kocha ndo Haaland, alafu wachezaji ni kina ni Kimatola au kina Fidodido namna hiyo.
Ni kweli ukiangalia kwa haraka unaweza ukasema Zala ni timu mbovu, lakini sio timu mbovu hata kidogo, ni timu nzuri sana. Kwa sababu gani? Kilichoiponza Zala ni jina. Jina limeweza kuiponza. Yanga ilipokuwa sasa inaenda kuiface Zalan FC, waliamini wanaenda kupambana na timu ya Mwalimu Zoran, na unajua Mwalimu Zoran ametokea wapi. Kwa hiyo waliamini wanaenda kupambana na timu ya Mzee Zoran. Kwa hiyo ikabidi wawekeze nguvu yao kubwa, kumbe wanapiga Zalan, hawampigi Zoran. Kwa hiyo baada ya mechi ndio wakaja kushtuka, hii kumbe tumempiga tofauti ya jina. Tofauti na hapo yamkini Yanga angeweza kumpiga goli 2-3, ila kwa dozi ile alikuwa anatoa akiamini wanamkomoa jirani.
Kumbe ilikuwa ni walikuwa wanajua ni Zoran yule.
Exactly, Mzee Zoran.
Yeah, ni mzee Zoran pia na jezi nazo zinaponza. Wangevaa jezi hata nyeusi wangekuwa wanahisi mzee Zoran ni vipi hawezi kukubali vijana wake wakavaa nyekundu. Kwa hiyo pia jezi ziliwaponza, lakini walijitahidi kwa kweli.
Sawa, huo ni uchambuzi wa Yanga dhidi ya Zalan FC. Tuhamie sasa kwa upande wa Simba. Wao wamecheza na Nyasa Big Bullet kutokea kule nchini Malawi, Lilongwe kule Malawi.
Yeah. Kwanza Simba siku ile tuseme tu Moses Phiri yuko vizuri. Na mimi nataka nikuulize swali moja. Kwa staili ya magoli ambayo anafunga Phiri, tukiongelea magoli ya TikTok, wewe unahisi kila mtu anaweza akaruka?
Oh, kama serikali itaongeza hospitali zingine basi wanaweza kuruka, ila kama hospitali zitaendelea kubaki hizi, ina maana haitowezekana, kwa sababu wakijaribu kuruka tutegemee wagonjwa wa nyonga wengi.
Kwa hiyo watavunjika nyonga mno, kwa sababu imeonekana wazi nyonga ya Sakho na Phiri zina uwezo wa kunyumbulika, ni laini tofauti na zile nyonga ngumu. Nyonga imekaa, nyonga za wachezaji wengine inasemekana zimekaa kama mti wa mkomamanga, mti wa mpera. Kwa hiyo waking'ang'ana kwenda kupiga tena kama anavyopiga Phiri na Sakho, tutegemee kukutana na mchezaji anatembea kwenda mbele huku ameangalia kushoto na
Yaani kwanza anatembea akiwa ameangalia.
anatembea akiwa anaelekea mbele huku ameangalia kushoto. Kwa hiyo hiyo yote inakuwa inasababishwa na mgawanyiko wa nyonga. Yaani nyonga ya kiuno imehamia shingoni, unashindwa kugawanya majukumu. Kwa hiyo zinakuwa zina muingiliano kwa sababu ya mlazimisho. Na
Sawa, una neno la kumalizia?
Ya, la kumalizia ni kwamba tuliona kocha wa Nyasa alilalamika kwamba vijana wake walipata kizunguzungu. Walichoka, na kuchoka lazima wangechoka kwa sababu walikuwa wanatumia mifumo mingi sana. Kuna mfumo unaitwa 1 by 1, unapoenda kushambulia wanaitaga ile wanaitaje V V V1 si V1. Kuna muda nilikuwa naangalia wao wanaenda 10 V, yani huku 0 V 10, kwa hiyo kipa anabaki huko nje. Kwa hiyo kile kizunguzungu wewe ulikiona kimesababishwa na chakula au kuna mengine tu ya Wanyasa?
oh, majungu ya walikotoka yale ndio yaliwasababishia wao kupoteza mechi, kwa sababu wametoka kule nyumbani kwao wanajidai kwamba wamekuja kutalii kwenye mbuga ya Kariakoo. Kwa hiyo walichokuwa wanakutana nacho wao walikuwa wanaenjoy. Kikubwa zaidi walikuwa wanaenjoy kwamba wamefika kwenye jiji la Dar. Hata wangefungwa goli 100 usingewasikia wanalalamika. Kwani uliwasikia wanalalamika?
Kuja da sio nani. Wa Malawi wengi wanapenda kuja da.
Exactly. Ndio maana angalia wachezaji wote kutoka Malawi wanavyokuja, wakikanyaga Dar hawakubali kutoka, watafanya wanalojua.
Na.
Majengo ya posta yanavutia mno. Naam.
Sawa, Nyasa Big Bullet tumemaliza dhidi ya Simba. Michezo inayofuata kwa Yanga anacheza na Al Hilal pale nchini Sudan. Simba anaenda kucheza na Primeiro de Agosto ya kule nchini Angola. Hapo uchambuzi umekaaje?
Ya, tukianza na Al Hilal wa Sudani. Kwanza itoshe kusema wale wameyakanyaga. Wale wameyakanyaga. Kwa kifupi wamepanda mtumbwi wa vibwengo. Ni kwa sababu wameikuta ile hasira ya Mayele bado ya moto, kwa sababu Mayele ana hasira sana watu wa Sudani. Wewe unahisi kwa nini, kwanza tukianzia hapo, kwa nini Mayele ana hasira sana na watu wa Sudani?
Oh, nachelea kusema hivyo kwa sababu ukiangalia kweli Mayele ana hasira sio tu na wachezaji wa Sudani au timu za Sudani, ana hasira na timu nyingi. Labda nijaribu kumuasa mwalimu wa Yanga, mwalimu Nabi. Kitu ambacho wanatakiwa sasa akifanye hoteli zote za Tanzania, kwa sababu wale ni wana asili ya Kiarabu wanaokuja kucheza nao Al Hilal. Hoteli zote za Tanzania zizuiliwe kutengeneza kalmati, bajia, ili wakija wakutane na ugali dagaa, ugali maharage, naamini utakwenda kukaa tumboni kama mafungu. Kwa hiyo watashindwa kuwa wanakata kukatika kwenda kupokea zile pasi, kwa sababu unajua kawaida kabisa ukila ugali ukienda ukakaa hivi afu kaushushia na maji, ukikimbia unasikia tugui tugui tugui. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukawa unajiuliza nini kinaendelea tumboni huku Yanga wanafunga. Kwa hiyo ndio mbinu inaweza ikawasaidia.
Ya, umeongelea kwenye msosi, nishawahi kwenda Sudani.
Sudan.
Kuna vyakula kule havipo. Kule hakuna kachori, pia hakuna alikasusu. Wakiweka pale karibia na Yanga wakiwatengenezea mazingira kuwauzia alikasusu, naamini wale wanaweza kasahau mpira wakabezi kunywa alikasusu wale.
Naam, exact. Na niseme tu sasa ni kazi sasa ya engineer na jopo lake. Wale wapika alkasusu wote wa Buguruni wapelekwe uwanja wa Taifa pale, ili wanapokuwa wanapita wale wachezaji wa Al Hilal wanaonja, wanaingia. Niamini mimi, hawatapokea pasi, watakuwa wanawaza kwenda kuonja alkasusu. Exact.
Tashwishi kweli kweli.
Subiri.
Upande wa Simba, cha kwanza Simba ni wazoefu. Tukiondoa chuki, roho mbaya, Masimango, wale wa baba wako vizuri. Wako vizuri. Ile timu wanaocheza nayo inaitwa Agosto. Ndio Agosto. Wangecheza mwezi wa 8 wangepita. Yeah. Otherwise watakuja tu kuambulia yale yale. Kiulaini tashwishi kweli kweli.
Exactly. Tena nijaribu kuwaonyesha tu wazi kwamba Simba ina nafasi kubwa ya kuvuka kwa sababu ndio timu pekee Tanzania bara ambayo ina kocha mnene kuliko jezi zinazotengenezwa. Naam.
Mgunda huyo.
Exactly.
Naam. Na ni kweli tumebahatika kwenye ardhi hii ya Mwalimu Nyerere toka tupate uhuru mwaka 1961 kuwa na kocha mwenye kitambi. Na kuna unahisi hasa kuna siri gani kati ya tumbo na mpira?
Oh, mdundiko.
Mdundiko.
Mdundiko kwa sababu mpira ukiupiga unadunda. Tumbo likishiba na lenyewe kiligonga gonga hivi linadunda huku linatoa mlio. Kwa hiyo hiyo ndio siri pekee kwa sababu zinashabihiana katika mlio. Na niseme tu Mwalimu Mgunda atashinda mechi nyingi sana kwa sababu wapinzani wake wengi wanakuwa hawafesi kinachoendelea uwanjani, ila wanakuwa wanavutiwa na muonekano wake uwanjani. Kwa hiyo wanashindwa, inapigwa pasi afu watu wanaonyeshana, he, kocha mnene, yeye anaelekeza piga pale, na wao wanamuona mara ya kwanza.
Nao wanamuona mara ya kwanza.
Kwa hiyo hicho kitu kitasababisha Mwalimu Mgunda aendelee kuwini zaidi.
Wachambuzi, tulieni kwanza. Tukiwa tunaendelea kupata hapa uchambuzi kutoka kwa wachambuzi wa mchongo, mimi nikukumbushe kutembelea maduka ya Robi Sportswear, yanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile shele ya Big Bone. Nenda ukajipatie viatu vyako vya kijanja ambavyo pia vinakwenda na wakati, bila kusahau utembelee pia maduka ya Vunja Bei ujipatie kopi mpya za jezi za Simba, lakini pia na klabu nyingine ambazo zinapatikana pale. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana Kinondoni pamoja na Sinza. Nenda ukajipatie kopi yako mpya. Pia na taarifa nzuri za NMB Marathon itafanyika tarehe 1 Oktoba mwezi wa 10. Mwanzo ilikuwa ifanyike tarehe 24 Septemba, lakini ratiba imesogezwa mbele mpaka tarehe 1. Wewe ambaye ulikuwa hujapata nafasi ya kujisajili, ni muda wako sasa kwenda kujisajili na NMB Marathon itafanyika tarehe 1 Oktoba katika viwanja vile vya Leaders. Namna ya kujisajili, tembelea ukurasa rasmi wa Instagram wa NMB Tanzania. Kwenye bio pale kuna link, bofya, utakupeleka moja kwa moja katika nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. Namna pesa zote ambazo zitapatikana zitapelekwa katika hospitali ile ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Mimi na imani hata wachambuzi wa mchongo hapa watajiunga pia na NMB Marathon.
Yeah, lazima nikakimbia kupasha misuli. Yeah, lazima niende.
Kilomita ngapi utaenda? Kuna za 10, kuna 21. Wewe utakimbia kilomita ngapi?
Za mwisho ni zipi?
Za mwisho kabisa. Yaani wewe
Nataka zile za mwisho kabisa nikapimane kwa sababu zetu tutakuwa wachache. Kwa hiyo tutakimbia kwa kurelax.
Basi kwenye namna kujisajili pale kwenye biograph kwenye kuna linki, kuna kilomita 10, 21 mpaka ya mwisho.
Okay.
Sasa utaangalia pale mimi naitaka ipi?
Wacha we, mimi nitapiga zote.
100 unafika?
Nitaanza na 100, nitapiga yani kila raundi mimi nipo.
Asubutu.
Ya, na mapafu jue.
Unakubaliana utakimbia kilomita ngapi?
Mi nitakimbia mpaka wanizuie. Kwa hiyo wao wajipange, yani mpaka waniambie imetosha. Kwa hiyo mimi nitashiriki kwenye hii marathon na najiamini, japokuwa ambulance ziwe karibu yangu, maana naweza nikakata upepo kabla ya mechi. Naam.
Ni kweli.
Ya, ni kweli. Ni kweli huyu baba na akikimbia kidogo akanazima.
Mtazamaji wa Mpenja TV, nenda na yeye ukajisajili na NMB Marathon tarehe 1 mwezi wa 10, ili uweze ukakimbie. Kwenye kujisajili pale kuna kilomita zile ambazo nahisi hizi pumzi zangu zitatosha. Sasa wachambuzi, tujazungumzia hapa kuhusiana na usajili.
Yes.
Mwishoni mwishoni hapa Tuisila Kisinda ikaja kama akafungiwa hivi, sasa hivi amefunguliwa bwana.
Yeah.
Tumeona taarifa pale siku chache zilizopita. Tuisila Kisinda amefunguliwa, atacheza kwenye kikosi cha Young Africans.
Yes. Kwanza usajili wa TK Master utakuwa fundisho kwa timu ya Yanga ambao walisajili mchezaji online Kambole, ambapo tuliona Kambole alikuja kama Kambole kwenye mazoezi akawa Kambale, baadaye akawa Kambole kweli kweli, wakaamua kumrudisha. Wewe unahisi ni sababu gani iliyomfanya na Kambole adodole?
Oh, business online.
Business online ndio kilichomfanya Bwana Kambole awe Kambole kweli kweli. Na hata mpaka anatolewa pale Yanga alikuwa sasa ameshavuka viwango, ameshakuwa Kambale Mamba. Kwa hiyo niseme tu, unapofanya biashara ya online kuwa makini. Wao walitumiwa sample ya mguu ulioonyesha ugoko na kinumbu, wakaamini huyu sasa ni Messi ajaye, ila alivyokuja hawakuamini walichokutana nacho. Walikutana na Fidodido. Fidodido, kwa hiyo wakabaki wameduaa. Hivyo wakaamua sasa kufanya transfer ya mapema kabla dirisha lijafungwa. Ndio kasikia habari za Kisinda. Na
Na lakini Kisinda tuliona kwamba usajili wake ulikuja dirisha limefungwa kidogo, imebaki pazia. Na alipojaribu kupenya akabanwa na mlango wa dirisha. Ni mlango wa dirisha, si ndio? Yeah. Dirisha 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 ya. Kwa hiyo alipobanwa wakaanza kumng'ang'ania sasa. Kichwa kipo ndani, mabega yako nje. Je, wewe unahisi usajili wake ulikuwa ni wa dirisha au ulitumia njia mbadala?
ukiangalia kwa sababu sajili zote zinafanyikia kwenye dirisha. Unakuta dirisha inategemea tu na ukubwa wa dirisha. Kuna dirisha kubwa na dirisha dogo, ili mradi upitie dirishani. Lakini sasa yeye alichelewa, na hata alivyobanwa na dirisha, ule alivyobanwa na dirisha la dirisha, kwa hiyo ikabidi wafungue lile dirisha la dirisha, wamrudishe tena ndani, walifunge lile dirisha. Kwa hiyo usajili wake waliufanya kwa kuruka ukuta. Aliruka ukuta.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana ya kwamba dirisha la dirisha lilikuwa limeshafungwa, kwa hiyo dirisha likawa limeshafungwa, ikabidi wao wamrushe ukuta. Wakakubaliana tu, jamani, atakufa na njaa huyu, tumrushe ukuta. Na exactly, japokuwa inaleta tashwishi, anawanyima watu raha.
Tuisila Kisinda. Wachambuzi.
Dirisha la dirisha lijafungwa, wakasikia kwamba atakuja, wakaomba release letter.
Ya, ni kweli tena.
Na
Wale ni vijana wadogo sana pale, vijana wachanga wale wako Msimbazi pale.
exactly.
Kuna kijana mmoja ni mdogo sana, Onyango.
Anaitwa nani? Yaani naye aliomba?
Onyango ni kijana ambaye ni mdogo ukimwangalia kwa macho ya nyama, ila kwa macho ya kiroho yule ni babu babu kabisa. Yeah.
Mmempima umri?
Umri wake ni mdogo sana, ndio maana nimesema yule ni kijana mdogo under 18 kwa macho ya kawaida. Yule unavyomuona ni nanili, unamuona kama amekomaa. Kazi tu, amekulia kwenye maisha magumu yule miaka 20.
No, tumalize.
Na niseme tu sasa TFF waangalie hili swala. Swala kuwa kila msimu Onyango anakoswa raha inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kama Kisinda atacheza ligi ya Tanzania, basi Onyango amtafutie ligi nyingine ili awe na furaha. Kwa sababu masuala ya kumkimbiza mwenzio unamwacha nyuma, yani unamtangulizia mpira alafu unamtuma tangulia alafu unakuja kumpita, huo ni uzalilishaji wa ukimbiaji. Na
Na ikibidi Onyango ashiriki marathon.
Tarehe 1 Oktoba.
Tarehe 1 ashiriki marathon, apashe namna ya kumkamata Kisinda pale Oktoba.
Hapana.
exactly. Tashwishi kweli kweli.
Wewe ulisema ukitaka kukimbia kuwe na ambulance.
Kuwe na ambulance kwa sababu najitambua, huwa nakimbia mpaka napitiliza. Kwa hiyo kuwe na ambulance.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni wachambuzi wa mchongo. Mimi nimeenjoy sana kufanya nao mahojiano. Natumaini hata wewe mtazamaji wa Mpenja TV utakuwa umefurahi kweli kweli kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa, niite shabiki machachari. Nilikuwa na Gervas John, huku niko na Headboy, lakini pia huku niko na Ganslay.
Head boy inamtosha hivyo.
Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Mimi sina la ziada mtazamaji wa Mpenja TV. Mpenja TV sisi tunazungumza michezo tu.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.